Eastlands iko na miti chache. Nauliza wanajeshi, askari wetu wa polisi, askari wetu wa prison wanaoishi hapa Nairobi watusaidie kupanda miti milioni 10 hapa Nairobi, wakiungana na kaunti yetu ya Nairobi chini ya gavana wetu Mheshimiwa Sakaja. Nimemuuliza ya kwamba washirikiane na wizara yetu ya mambo ya mazingira, vile vile na Kenya Forest Service. Mtapatiwa seedlings ama miche ya miti ndio mtusaidie kupanda miti hasa katika sehemu hii mnayoishi ya Eastlands. Naamini ya kwamba tumekubaliana tutaenda hivyo, na nataka kusema jambo langu la mwisho kwenu. Paulo katika Biblia alimwambia Timotheo katika Timotheo moja ama Timotheo ya kwanza 1 mstari wa 12 ya kwamba usikubali mtu adharau ujana wako. Nawaambia askari wetu, sote tumekubaliana kazi ni kazi. Ile mimi nafanya kama rais, ile wewe utaenda kufanya kama askari, ile inafanyika pale na fundi akitumia nyundo ama akitumia randa, ile inafanywa pale ofisini na yule anatumia kompyuta, yule anafanya pale katika kiwanda akitumia cherehani. Hiyo yote ni kazi na ni majukumu ambayo kila mmoja wetu inafaa tutekeleze kwa uzalendo, tukijua ya kwamba ni mchango wetu katika kutengeneza Kenya yenye itatufaa sisi wote. Na nawauliza ya kwamba msikubali, na mimi kama kiongozi wa taifa sitaruhusu mtu yeyote kudharau kazi ya mwenzake. Sote tunachangia katika kutengeneza Kenya moja, na hakuna mmoja wetu asiyekuwa na umuhimu. Kila mmoja wetu ako na mchango wake, kila mmoja wetu ako na sehemu yake ya kufanya kazi, na usipofanya ile kazi unafanya, Kenya itakuwa inarudi nyuma. Nawaomba kwa unyenyekevu ya kwamba sote tuungane na kila mmoja wetu afanye sehemu ambaye ako naye ya kazi kwa uadilifu, kwa kujitolea, kwa bidii, ili tuweze kutengeneza taifa ambayo itatufaa sote.